Umebaki mwezi mmoja na siku kadhaa tu tuweze kumaliza mwaka 2023, na kipindi hichi ndo kipindi ambacho wasanii wengi sana waga wanapenda kutoa tathmini yao kwa the way ambavyo waliona game, yani kwa the way ambavyo waliona mwenendo wa game ilivyokuwa inaenda, inakuwa, inashuka, inapanda, yani like whatever ambavyo walikuwa wameiona game throughout the year, kwa sababu ni right time pia ya kuweza kufanya evaluation, kwa sababu umekuwa na mwaka mzima wa kufanya jambo lako. Kwa hiyo ni muda sahihi sana wa kuweza kutoa takwimu zako ama maoni yako kuhusiana na game. So wasanii mbalimbali waga pia wanatoa list ya wale watu ambao wamewafurahisha kwa mwaka huo. Anaweza akawa msanii mkubwa ambaye anaona amefanya vizuri zaidi kwa mwaka huo, anaweza akawa msanii mdogo, anaweza akawa msanii ambaye hatumjui au whatever. Yani waga wana utaratibu huo wasanii wengi sana, na hii inakuja na mchango mkubwa sana kwa wale ambao wanakuwa wamekuwa mentioned ama wamekuwa recognized na wale wasanii wakubwa kwenye swala zima la kwamba walifanya vizuri au waliwafurahisha kidesign fulani. So Wizkid yeye alitoa list yake bwana ya wasanii ambao wamemfurahisha sana mwaka huu, akiwemo mwenetu Asake, lakini pia Rema alihusika mule ndani. Lakini kuna mrembo anaitwa Blood Civilian ama anajiita Blood CV Instagram, ni mmoja kati ya mdada ambaye alimtaja mule ndani. Huyu mwanadada sio msanii mkubwa sana na sio mdogo sana, kwa sababu ni msanii ambaye kipindi Wizkid anamtaja kwenye Insta story yake alikuwa na followers kama 91,000 hivi, lakini nusu saa tu baadaye baada ya Wizkid kumtaja namba zikaanza kushout, akafika laki na ngapi, laki na 30 na 40, na namba still mpaka sasa hivi zinaendelea kucount, kwa sababu ile mention ilikuwa na uzito sana, kwa sababu ilitoka kwa mtu mzima Wizkid. Lakini pia hata namba zake za YouTube zimepanda, watu wameanza kumrecognize na kumkubali sana baada ya Wizkid kuweza kumtaja. Yaani kama alivumbua almasi kwenye mchanga kidesign fulani hivi kama Waswahili wanavyosema. So imekuwa ni jambo kubwa sana kwa upande wake, na yeye mwenyewe amemshukuru sana Wizkid kwa kile kitendo, kwa sababu imekuja na impact ya muda mfupi sana. Sasa hili swala mimi nimeona ni swala fulani hivi amazing sana. Unajua msanii mkubwa ukiwa unafanya vizuri unaweza usimsaidie mtu kwa kumsign kwenye record label, lakini ukamsaidia kwa kuweza kumpa tu ile recognition, yani ukafanya watu wakamjua. Unaweza kama mtu ana talent lakini hajulikani na watu. So kitendo cha wewe kumtaja inakuja na impact kubwa sana kwenye maisha yake. So tumpigie simu Jay Melody atueleze yeye binafsi ni msanii ambaye amefanya vizuri sana kwa mwaka 2023. So ni msanii gani ambaye kwa mwaka huu amemfurahisha sana?
Watu walionifurahisha ni wengi.
Okay.
Kuna wengine wakubwa, kuna wengine wadogo. Lakini mi nafurahi kuona watu wengi wanafanya vizuri. Kuna wasichana pia, kuna uhaba wa, lazima tuwape moyo wasichana ambao wako wachache kama wakina Yammi, wakina, kuna msichana anaitwa So sijui, kuna hao wakina nani, Abigail sijui.
Yeah.
Kwa hiyo wasichana tuwape nguvu, nafikiri wanafanya vizuri pia. Mi nafurahi naona kazi zao, kama Abigail ametoa EP ile, EP nzuri sana, nafikiri inafanya vizuri.
Yeah.
Lakini kina Marioo pia wanafanya vizuri sana. Wasanii ni wengi wanafanya vizuri. Dayo pia anapenda kazi zao wasanii kama hao, na pia mimi ni shabiki pia wa hizo kazi.
Okay. Okay.
Yeah. Nasikiza sana muziki wao kwa sababu pia nahitaji inspiration nini na vitu kama hivyo. Sometimes lazima usikize muziki wa mtu ili pia wewe uwe inspired kufanya muziki wako.
ST Bongo, nyumbani kwanza.